To have it live because we are blessed. Are we blessed? Are we blessed?
Amen. Amen.
Niinulie mkono wa kuume niambie you are blessed.
I am blessed.
Hallelujah. We worship our daddy kwa kutupatia funza hiyo kuwa katika nyumba yake, na kama vile nimesema hapo awali, tumebarikiwa kuwa na marafiki wetu, majirani wetu na wateule wa Mungu pamoja nasi kuwa katika nyumba ya Baba.
Amen.
Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii bila kuongea mambo mingi kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana. Tuwapigie makofi wapendwa, wageni wetu katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Binti ya Violet alinipigia the other day nikiwa kazini na akaniambia ameelekezwa kwangu maana anataka kucelebrate 40th, ni 40th ama ni 40th years
Days, for they, no days.
Days.
days ya ukumbusho wa mamake mzazi.
Yeah.
Amen. Na wakati alipokuwa akitafakari ataenda wapi, ataenda kutoa shukrani zake wapi, ataenda kuongelelea yale Mungu ametenda wapi, na akaelekeza akaambiwa ukienda Jesus Soul Harvesters Church International utakuwa umefika. Amen.
Amen.
And so we are honored to have them in the house. Nataka niwakaribishe wakuje hapa mbele watusalimie na waongee mawili matatu, kisha ibada ya hiyo ya mambo hayo mengine itaendelea baadaye after kusikia neno.
Amen.
Wajitambulishe tu, watusalimie na kisha tuendelee na ibada katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kujeni hapa mbele. Wageni wote wale ambao tuko wageni njooni. Msione hata wewe ni mgeni. Hata kama ulisimama wakati wa shuhuda, kuja na wageni. Yeah. Tunataka kutambua wageni wetu because it's a blessing to have visitors in the house.
Amen.
Hallelujah.
You can see today we have even angels. Unajua this beautiful girl here is an angel in the house of God.
Amen.
We are blessed to have angels in the house of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Tuanzie kwa dada yetu hapa.
Okay. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Violet Joseph Nyanda.
Amen.
Mimi back to Tanzania ni mwana Efata. Nadhani wengi mna Efata ni huduma kubwa sana. Mkigugo Efata Ministry mtaipata. Mimi nimebatizwa Efata, nimeokoka Efata. So nampenda Yesu sana sana sana.
Amen.
Kwa hapa Cairo nilikuwa naenda WEM Church kwa Pastor Bartholomayo, lakini ni almost one year now sijakanyaga. Toka corona imeanza, nilikuwa nipo tu nyumbani. But yani nimefika mahali hapa, nimshukuru Mungu, nimwambie asante. Last month nimepoteza mamangu mzazi 28, yeah.
Oh my goodness.
Ameumwa siku mbili tu. Yani no, si ni siku ameumwa Friday, Saturday asubuhi amekufa.
Oh,
Na sikuweza kwenda kumzika, but nataka nimwambie Mungu asante kwa sababu ametenda mambo makubwa sana.
it is well. It is well.
Amen.
Wakati mamangu anakufa, nilikuwa yani nimepata kwamba mamangu amekufa. Sasa mi ni first born kwetu kuzaliwa. Sister yangu alivyonipigia simu ameniambia mama amekufa. Nililia nimempoteza mama, alafu nikalia, where do we be starting? Kwa sababu mimi ndo nategemewa. Sijakaa tu wananiambia neighbors wanatuuliza ni nini kinafuata, wewe ndo utuambie. Nikasema Mungu ni nini, waambie ma uncles vile watafanya. Sijawahi kufanya hivi vitu na sikutegemea, imekuwa ni haraka sana. So nikawa nina mawazo sana. Mimi naumwa, nina matatizo ya pressure. I need your prayers guys. Mimi nina pressure inaendaga chini.
Jesus' name.
Hata juzi nimeumwa sana, jana nilikuwa hospitali usiku sikulala. Jana nimekuwa hospitali, nimeandikiwa sindano tatu. Nilipelekwa na dada moja anaitwa Emma, ni Mkenya pia. Mimi nimebezi sana na Wakenya. Kwa namshukuru Mungu, lakini mama wakati amekufa pressure yangu ilishuka vibaya sana. Sikuelewa nianze wapi. Ila kwa sababu Mungu ni Mungu wa yatima, ni Mungu ambaye anajua kila mtu.
Oh yes.
Wanasema ni Mungu wa miujiza, na nimeiona miujiza Mungu kwangu mimi, si kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Kuna wale ambao hawatembei wanatembea, lakini kwangu mimi Mungu amekuwa ni mwaminifu sana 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 sana.
Amen. Amen.
Nilipopata habari za mama kufa, nilifaint hata sikujijua. Baadaye ndio nimekuja kuamka niko katikati ya maji ya baridi, kwamba pressure ilikuwa imeenda chini kabisa. So wakaanza kuchukua maji ya kwenye dispenser ndo wanimwagie ili niweze kuamka, watu ambao walikuwa wako karibu. Lakini nimeamka, naanza wapi? Mama amekufa mkononi, niko na 200 Egyptian pound. Nimeshuka chini, nimenunua credit ili niongee nao direct call.
Sasa Mungu aliniinulia watu wa Kenya, wa Zimbabwe, wa Nigeria, wa Tanzania.
Hallelujah.
Mamangu yani pamoja na kwamba na pesa yangu ambayo nilimfuata bosi wangu nikachukua ifanye mambo mengine, lakini you guys mmenikumbatia vizuri sana.
Amen.
Mamangu amezikwa na heshima zote. Mamangu watu walikula, mziki umekodishwa mkubwa, yani kila kitu ambacho kinafanywa na mtu ambaye ana pesa mamangu amefanyiwa.
Mm. Hallelujah.
Alafu si mimi sasa, ni watu.
Amen.
Nilikuwa namshangaa Mungu, watu wanakuja kwa matanga ya mamangu, wengine ni Wakenya siwajui, yani na kunaona tu kuna Wakenya sema huyu ni Mkenya, si anaitwa nani huyu msimu nini, yani siwajawahi kuwaona, lakini wanakuja.
Mm.
Unaona wamekushika mkono, wamekuinua, wamefika mahali.
Mm. Mm.
Mimi ndani ya siku moja sina kitu nadaiwa Tanzania. Hapa Kailo tu watu wanakuja, wanakula, wanaondoka, wanafanya nini. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Mungu asante.
Amen.
Anajua kabisa sina baba, sina mama, lakini amesimama.
Amen.
Mungu kasimama kama babangu, amesimama kama mamangu.
Amen.
Kwa haja niacha tu.
Amen.
Tumshike Mungu, tumtegemee Mungu. Nimefika mahali hapa na Mam Penina, jina lako ni kubwa kwa huko nje, usijione mdogo huko ndani.
Amen.
Kwa
Amen.
Amen.
nyie ambao mko mahali hapa, hamjaenda mahali mkapotea, mko kwa sehemu salama.
Amen. Amen.
Mimi sasa nilikuwa nafikiria nimpigie Pastor Bathe nimwambie aje.
Mm.
Watu wananiambia no, we will be not comfortable. Unatakiwa kuchagua pastor ambaye utamleta, tutakuwa tuko sawa.
Mm.
So mtu wa kwanza aliniambia Seli.
Mm.
Akaniambia kwamba tuna mama yetu anaitwa Penina.
Mm.
Lakini hakunipa contract za Pastor Penina. Basi ikawa imepotea hivyo.
Mm.
Lakini bado tu nikanajua kwamba kwa sababu kuna wengine wakawa wanasema kuna pastor anaitwa Frankie, sijui kuna pastor nini ile mtu kila mtu anakuambia vile ana.
Mm.
Nikaa nimekaa. Siku nyingine wamekuja nyumbani hao kina Rema na kina Karose. Karose akaniambia ni nini, shika namba hii hapa ya Pastor Penina.
Amen.
Mtafute.
Mm.
Naamini kabisa vile unavyotaka kufanya juu ya mama, Mungu mbinguni atafurahi na sisi duniani
Mm.
Hallelujah.
tutafurahi.
Amen.
Amen.
So asante sana, nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi hapa.
Mm.
Nawapenda na nahitaji upendo wenu.
Amen.
Amen.
Hapa nilipo duniani sina wazazi, I don't have parents and I'm a firstborn, niko na sisters na brother zangu mmoja
Mm.
na wananitegemea mimi saizi. Kwa asanteni sana.
Amen.
Nafurahi sana kwa hapa.
Amen.
Amen.
Yeah.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nawapenda watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa jina naitwa Rehema Edison Mwebanje.
Amen.
Wengi wananifahamu kwa Mama la Jamii.
Mm.
Mimi ni Mtanzania.
Amen.
Ninayo furaha sana katika siku nzima ya leo. Kwanza kanisa limepata kibali.
Amen.
Amen.
Nyumba yako mchungaji imepata kibali.
Amen.
Unajua hii nyumba nimeishi, lakini leo nilivyoingia nimeingia na hofu ya Mungu.
Amen.
Yaani nimeingia naenda madhabahuni kwa Mungu.
Amen.
Kanisa limebarikiwa.
Amen.
Mchungaji Penina, huduma yako inasonga mbele.
Amen.
Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Violet, jina la Pastor Penina liko juu.
Mm. Amen.
Umeelewa? Wote waumini msifikiri mmepotea, mpo sehemu sahihi.
Amen.
Yawezekana ukajiona hivi hivi niko nini. Kuna wengine uzuri, wale wengine wana appreciate na wakatamka, jamani, kweli tulikuwa tunasema twende kwa pastor gani, kasema mkiwa comfortable kwa ibada yenu nendeni kwa Pastor Penina.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengine wana appreciate hili kanisa, kuna wengine hawawezi kutamka, lakini nje wanatamka.
Mm.
Sifa na utukufu pale watu wanapopewa sifa nzuri.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mpo sehemu sahihi, mshikeni sana huyu Mungu ambaye mnamtumainia.
Mm. Amen.
Na lishikeni sana neno la Mungu linalotoka kwa mchungaji.
Amen.
Kwa sababu mchungaji ndio Mungu ambaye ametupa atuongoze sisi.
Amen.
Peke yetu sisi hatuwezi. Hata wakati mwingine dada Violet analia, tunahangaika, jamani, fanyeni, mpigie mchungaji, mpigie mchungaji. Sio kusema siwezi kuomba, naweza kuomba na nikanena mpaka kwa lugha, lakini bado nahitaji msaada wa wachungaji.
Mm.
Sure.
Kwa hiyo bado mpo sehemu sahihi.
Amen.
Mchungaji na waumini wako, Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Nina imani kwamba yani huu wingi ambao upo ndani ya huu mwaka, Mungu ataenda tena kuongeza.
Amen. Amen.
Mchungaji, tutaenda kuhama tena hii nyumba tupate nyumba kubwa
Amen.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Receive that prophecy in Jesus' name.
Yeah.
Amen.
Amen.
That's our dream.
Thank you.
Thank you, Father.
Yeah, sisi Tumependa leo kushiriki na nyinyi ndugu zetu wa Kenya.
Mm.
Tunayo furaha tele. Tumempoteza mama yetu, lakini kila palipo pana huzuni, furaha nayo ipo.
Mm. Mm.
Kwa sababu tumeambiwa tulie na wanaolia, tucheke na wanaocheka.
Amen. Amen.
Sisi tumekuja kufurahi na nyinyi kwa sababu mama yetu sisi amemaliza kazi.
Amen.
Kazi aliyoitiwa duniani aliimaliza.
Mm.
Tumebaki sisi tunajitafakari kazi yetu tutaimaliza vipi.
Mm.
Tuliobaki tujiulize ndani ya mioyo yetu. Lakini tunalo tumaini, tumaini ambalo litatufikisha mbinguni.
Mm.
Pale unapokaa asubuhi unaamka, la kwanza kumbuka kuomba toba.
Amen.
Kuiombea familia yako, kuombea maisha yako, kuombea kazi zako.
Mm.
Pia usisahau kumwombea mchungaji wako anaokupa neno.
Amen.
Yaani yule ndio nguzo yako.
Mm.
Wachungaji hawalali jamani. Wachungaji wanakesha kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Huyu hata tukimpigia simu saa 8 usiku, mimi hata siji hapa, kila siku ananiambia karibu kanisani, naambia nitakuja, nitakuja, lakini nikiwa nahitaji ananisaidia kiroho na kimwili, tunasaidiana.
Amen.
Tuna ibada ya shukrani tena nyumbani kwetu leo. Tunawakaribisha Wakenya, mmekuwa mnatukumbatia Watanzania.
We are part of our family.
Yaani sisi tumebezi sasa kwa Wakenya mpaka hata kwa Watanzania. Kuna kipindi hadi Watanzania walikuwa kama wanataka kututenga, wanasema nyinyi mpo sana Wakenya, hadi Kiswahili yetu ilianza kubadilika sasa ikawa kama ya Wakenya. Ni marafiki zetu, tunawakaribisha. Basi hizi ndo salamu zangu chache sana, naombeni mshike neno la Mungu.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith Auma. Mimi ni Mkenya. Mamangu anatoka Uganda.
Amen.
Babangu ni Mkenya. So tumenunua shamba kwa boda Busia.
Amen.
Ndio penye tunakaa. Nimekuja Cairo, nimebarikiwa na mtoto.
Amen.
Mtoto wangu wa kwanza.
Amen.
Hapa Cairo sijakuwa na kanisa ile ya kwenda ati niko na permanent church. Nilikuwa na fellowship in a certain Nigerian church and I was like, no, I'm not comfortable. So I feel like I met yesterday, it was just by God's grace, I met my sister, Sister Mercy. Nikasema, kesho unaenda kanisa, unaenda kanisa gani? Anasema kwa Pastor Penina. Akasema, haya, kesho niamshe tunaenda pamoja. Venye ameniamsha, amenitext. Hakukuwa na namba yangu, so ikawa nimechelewa kufika kanisani. Naomba msamaha, but here is a place to stay. God bless you.
Amen.
Na nimekuja kukaa na kuishi na kukula na kukunywa. I will not go away.
Amen.
Hallelujah. Mbarikiwe.
Amen.
Okay, praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Okay, by this far, I feel like already I'm blessed.
Amen.
Because, kunaambiangwa where the Spirit of God is, every word is spoken out, una feeling relieved again and reborn again.
Amen.
So, by this far, from the time tuliingia hadi sahi, I feel like already I have had enough.
Amen.
Unaona? Like I've already had enough. But yet God, kuna mengi na mengi still is not yet said. So still niko na hiyo space ya kufeel yenye is yet to be said. And I feel at home. This is my first time. Sorry, I didn't start with my name. Hawa wako wamekuja. I'm Diana Mwangi. I'm also from Kenya. Yeah, and sijakaa sana Cairo, nilikuja last year December. And from that December nimeenda church once 'cause nilikuwa na ka job sana. So this time ndo nimehamia kwa kina Eunice. And at there I feel at home na najua Mungu kutupatanisha nilikuwa naletwa hapa.
Amen.
He had a good reason. So whatever you go through, Mungu, everything you go through, ujua kuna sababu yake.
Oh, yes.
Because if it's not for her, wenye nilikuwa na wao hawajui hapa, they would have directed me somewhere else. But meeting her ilikuwa Mungu, Diana hujui place fulani. I want to take you somewhere else where you'll feel at home and where you'll feel blessed. By this far I feel blessed. Na feel ni kama niko na watu wetu wote.
Amen.
Yeah, and by this fight God.
Amen.
Anyway, thank you and thank you again.
Amen.
Okay.
Wow. Amen. Karibuni sana na Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Na mjisi ai pigieni wageni makofi jamani.
Simpigie
Mimi ndio nilikuwa mnashangaa wameshaanza kuimba.
Already welcoming them, singing them for the song. Now you are like pointing me to sing the song. Eh?
Masi ati hajasalimia watu.
Haujasalimiana? Njoo mami usalimiane. Hey. Hey, hey, hey. Njoo, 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 njoo Masi. Njoo usalimiane. Njoo, njoo, njoo binti. Alikuwa nje kuendea mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nami mchana huu wa leo nimeokoka. Kwa wageni, mi naitwa Mercy Mwaura, hawa wengine najua hakuna mtu anijui. Nimeokoka na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Na leo ninasikia nikiwa na furaha sana kwa sababu mi kila wakati nakujaga Mungu anahakikishaga, yani wale watu walinisaidia ile wakati nilikuja, wakati nilisumbuka sana, lazima tu ndawaleta.
Amen.
Juu Pastor Penina, unajua mambo yangu ya hapo mwanzo mwanzo. Ule msichana ambaye alikuwa ananisaidia wakati sina kazi, ananitia kazi ndio nipate pesa ya rent, ni huyo sasa.
Amen.
Sasa kwa hivyo yani kila wakati nakuja Mungu anahakikishaga wale watu sasa walikuwa na mimi hiyo wakati, lazima tu nitawaleta.
Amen.
Sasa kama saa hii yeye vacation yake inakujaga huko next week, na hata mimi nilikuwa nije next week juu tulikuwa tunafaa tupatane, lakini sikumwambia nataka tupatane. Sasa jana wakati tulipatana nilimwambia, ai, unajua mimi sikuwa nitoke hii weekend, na we unajua unatokaga ile ingi, kumeendaje umetoka saa hii na mimi pia nimetoka na hatujaambiana. Ai, nikamwambia hapa hapa sasa ni Mungu tu alikuwa amepanga tupatane, kwa sababu mimi sikumwambia nataka tupatane, hata tumekaa sana hatujaongea. Tulipatana pia anashindwa kama mimi ni Mercy ama ameona nini, kwa sababu sasa hata yeye hajasikia mahali mimi nakuja, na mimi najua natoka next week, so nashindwa, ai, kama ni yeye amekujaje huku. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametulete, na tuliongea tu kama kikawaida, akaniambia, nikamwambia tulikuwa tunaongeongea tu, nikamwambia mimi lakini kesho yote nitakuwa kanisa. Akaniuliza kwa unaenda kanisa gani? Nikamwambia naenda ile ile tu yetu ya Pastor Penina.
Amen.
Akaniambia he, kama ni huko unaenda, hebu hata mimi nitakuja nijaribu. Nikamwambia we karibu, mimi nitahakikisha nimekuita. Sasa shida ile moja, unajua kuna watu mnaongeaga mmezoeana, hata ujue una namba yake ya Egypt. Sasa mimi wakati nimeamka asubuhi nimemtumia tu message na nikatoka. Sasa wakati tuliingia hapa tumeimba tumemaliza, ndio nikuja nikakumbuka haya, na kuna mtu nilikuwa nimeambia tupatane na nilimtumia message na hakuna kitu. Nikachukua simu kwenda huku ndani kupiga nakuta ni Safaricom. Hey, nikashindwa kai, kwani sinaga hata namba yake. Lakini sasa uzuri naye nimejaribu kumpigia sasa na Safaricom yangu, nikaona hiyo imekatika, nikampigia sasa na Egypt yangu naye, na hajui pia, hajui hiyo yangu, sasa hajachukua. Lakini uzuri venye nimempigia ameingia online akaona message. Kwa hivyo nashukuru Mungu juu alikuwa amepanga tu lazima amlete, na ni vizuri kwa sababu pia unaona hata mtoto mimi sijaiona, napangaga na watu mwenye mtu atakuja anipeleke tukaone mtoto, lakini huyo naye pia anafungika. Sasa nilikuwa nashindwa aki mtoto, hata unajua hata labda anaona kama ni madharau. Sasa anashindwa, Mercy anakujaga ananiambia tu atakuja kuona mtoto, hajawahi kuja, lakini juu Mungu alikuwa amepanga leo ndio sasa mimi nitawalete kwa kanisa na ndio tuonane. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Amen.
Tubarikiwe wote.
Amen. Hallelujah. Before tuimbe ule wimbo wa kukaribisha wageni, mama mtoto, umewahi peleka mtoto akakuwa dedicated kanisani lolote? Hujawahi. Can we dedicate the child? Tunaweza mdedicate? Amen. Nataka ulete mtoto Eunice, umpatie mtumishi Nancy. Catherine, nakualika katika madhabahu. We want to bless this child and to declare that she will be a God-fearing daughter.
Amen.
And God of heaven ata supply more than enough. Mama kuja. Ata supply more than enough katika jina la Yesu. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Mesa.
Mesa. Jina ya Kitanzania au ya wapi?
Melissa jina?
Melissa.
Yeah.
Melissa. Ah, wow. She's beautiful. Thank you. Thank you, Father. Thank you for this blessing. We give you glory. Niko nayo tayari. Nataka tusimame wote tuweze kubariki mtoto. Nyosha tu mkono wako, sema neno ambalo ungependa huyo mtoto akue katika kukua kwake as from now. Kile utataka akue in future as from now. Kila hatua anayoichukua venye unataka akue, tamka mawili matatu manne na Bwana Mungu atakubariki. Hallelujah. Shandarabo. Reketerere bori marabara bori hakura shahande. Yeketerere bori marabara bori Jesus, you are highly exalted, mighty God. You are highly exalted, Jesus. You are highly exalted, mighty God. I thank you for baby Melissa, oh God. I give you praise, honor, and majesty, mighty Father, for the plans you have for baby Melissa, oh God.
Tunamuinua Jehova mbele za madhabahu yako Jehova. Huyu mtoto akakue anakujua Jehova. We pray for your protection, O Lord Jehovah.
Rimakuta rababo.
We surround her with the precious blood of Jesus Christ, Jehovah. We pray, Jehovah, katika Jehova njia zako.
In the name of Jesus.
Wacha akakue akikujua Jehova mfalme Mungu ishie milele.
In the name of Jesus.
Wacha akakue akikujua na kukutumikia mfalme Jehova.
In the name of Jesus.
Wacha akakue akiwa mtu mkubwa Jehova katika dunia, hata Jehova ukamjua katika juu mbinguni Jehova.
We give you glory, mighty God. We honor you, everlasting Father.
Wacha akawe mtumishi wako Jehova Mungu ishie milele Jehova.
We give you all the adorations, everlasting Savior.
Unajua huyu mtoto vyema Jehova Jireh.
In the mighty name of Jesus.
Unamjua kwa majina yake mfalme Mungu ishie milele. Tunamkabidhi mikononi mwako Jehova Mungu ishie milele Jehova.
Hallelujah to your name, mighty God.
We anoint her mbele zako mfalme Mungu ishie milele Jehova.
Twakupa sifa na utukufu Bwana.
Wacha ukamfanye Mungu mtoto mkuu Jehova katika dunia Baba.
Twakupa sifa na utukufu Mfalme mwenyewe.
Wacha akajulikane Jehova mfalme Mungu ishie milele. Wacha akakutumikie Jehova Mungu ishie milele Jehova.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Kwa maana uko na nguvu na uko na uwezo Jehova. Wacha akakue akikujua Jehova na kukuogopa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na
Twakupa sifa na heshima.
Oh, twakupa sifa Baba Mungu, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Oh, we give you glory, Abba Father. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory, our Savior. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory, Master Jesus. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory and honor. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, twakupa sifa na heshima, twakupa sifa na utukufu we.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Baba, twakupa sifa na shukurani, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Baba wetu na Mungu wetu wa baraka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi, tunakupa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu.
Yesu. Ndio Jehova.
Neno lako linasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa akihubiri katikati ya umati mwingi, nikawa mama wanabeba watoto wao wakiwaleta karibu na Yesu ili akawabariki.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Wanafunzi wakawa ni kama wanazuilia, wakiona na kama ni kelele ama ni kazi ya bure.
Ndio.
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu unalinganishwa na wao.
Ndio. Ndio.
Jehova Mungu, ufalme wako unalinganishwa na mtoto Melissa.
Oh yes.
Na hivyo basi namleta mbele zako alasiri ya leo.
Oh yes.
Ulikuwa na kusudi na sababu nzuri Melissa akawe katika nyumba yako siku ya leo, na ili tukamjengea ukuta wa moto katika nchi hii ya Misri ambayo Bwana Mungu kinga nyingi hazipo, watu wengi wanahangaika kule nje, na hivyo basi tukamjengea ukuta mtoto huyu, ukuta wa Mungu, ukuta wa Mungu, ukuta wa jeshi la mbinguni, ya kwamba maovu yanayoendelea katika nchi ya Misri hayatampata baby Melissa.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Yes. Ndio Yesu. Ndio Baba. Oh yes. Yes. Ndio Jehova. Yes. Yes.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Natangaza Jehova Mungu, uta provide more than enough kwa mama yake mfalme wa mbinguni, na ili akapata masomo mazuri, akapata malezi mazuri, na achilia hekima kwa mama yake anapomlea mtoto huyu, akamlea katika njia za hekima ya Mungu, katika jina la Yesu, njia za ufahamu wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Father. Yes. Ndio. Ndio Baba. Yes. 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 In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus.
Na kinga baby Melissa na kumtenga na Maradhi na kumtenga na magonjwa.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Mara mingi watoto wadogo kama hawa wanaathirika na climate, wanaathirika na vitu mbalimbali, lakini baby Melissa ako chini ya wingu la Mungu, chini ya wingu la neema, chini ya wingu la utele, ulinzi wa kipekee wa Jehova uko juu ya maisha ya mtoto huyu.
Yes. Eh. Yes. Ndio. Yes. Yes, Jehovah. Oh, yes. Ndio Baba. Mm.
Natangaza ni mbarikiwa as from today.
Oh, yes. Yes, Lord.
Amekanyaga kwenye nyumba yako.
Yes.
Kama kuna jambo lilikuwa likitatiza afya yake Mungu au mama yake Bwana, pamoja na jamii yote kwa jumla, ninatangaza as from now una take over, you are taking over kwa niaba ya mtoto huyu katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Jehovah. Mm. Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Lord. Yes, my Father. In the name of Jesus.
Naachilia mbingu wazi, natangaza mbingu wazi, natangaza mbingu wazi kwa niaba ya Melissa na mama yake mzazi katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio Baba. Yes, Lord. Oh, yes. In the name of Jesus.
Yale yameonekana mazito na magumu kwake, natangaza uwepesi, natangaza uwepesi katika jina la Yesu.
Mm. Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Yale yamekuwa magumu kwake, natangaza uwepesi in the name of Jesus, in the mighty name of the Lord.
Yes. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
The word of God says, wakati wana wa Israeli walipoteremka nchini Misri, Jehova Mungu Bwana anasema ya kwamba baada ya miaka michache walikuwa wamezaana wakajaa katika nchi ya Misri, kiasi kwamba mfalme wa hiyo nchi alianza kutiwa kuona uoga na akaanza kuwa na wasiwasi, maana Israeli walienea kona zote nne na wakawa so mighty.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Yes.
They were so mighty.
Mm.
They were knowledge, they had knowledge, they had wisdom.
Yes. Mm.
And so Misri waliogopa.
Mm. Ndio.
Natangaza siku ya leo katika shule ambazo mtoto atasomea kutakuwa na hekima ya kipekee hadi wataogopa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hekima ya mtoto huyu ita overtake hekima za wale watoto wengine.
Yes. Yes, Lord.
Kukua kwake kuta overtake kukua kwa wale wengine hadi wataanza kuogopa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. Amen.
As from today, ninamwepeana katika kia yako, katika ulinzi wako, mikononi mwako Bwana, ninampeana mtoto huyu, ataitwa mbarikiwa kama vile Bwana wa mbinguni uliwabariki wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Yes. Ndio. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Ndio. Yes.
Ninakubariki maana ako na shia yake ya baraka katika nchi hii.
Yes. Oh, thank you, Lord.
Nakubariki kwa ajili ya baba yake.
Yes.
Baba, ninainua baba yake mbele zako.
Yes.
Ninaomba Yesu ukajitukuze.
Mm.
Naomba Yesu ukajidhihirishe.
Ndio, yes.
Naomba ukatamalaki Bwana wangu.
Ndio.
Naomba ukajiinue Bwana, ufalme wako ukaonekane katika jina la Yesu.
Ndio, Baba. Yes. In the name of Jesus.
Pokea heshima na handama ukiwa Bwana umekalia kiti chako cha rehema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mm. Amen.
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 Mtumishi, pokea mtoto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Thank you, Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We are blessed.
Amen.
What a blessing.
Amen. Amen.
Oh, first seed in the house.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We celebrate. Nimekuwa nikimwambia Mungu katika huduma hii kutakuwa na mabinti ambao wanafanya maharusi.
Amen.
Na kwa hivyo kukiwa na mabinti wanafanya maharusi kutakuwa na watoto.
Amen.
Hallelujah. Because kanisa haliwezi likakuwa limekamilika pasipokuwa na watoto na pasipokuwa na vijana.
Amen. Yes. Amen.
And then tunatangaza by fire. Hawa wazee hawa wamekatalia huko nje, wanaingia by force. Na ili nyumba ya Mungu ikuwe kamili.
Amen. Kamili.
Hallelujah.
Amen.
Maana palipo na wazee hapaharibiki jambo. Na kwa hivyo tunatangaza kwamba wataingia, watamiminika na ili mambo ikawe sambamba.
Amen. Katika jina la Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka tuingie kwa la Mungu kwa ufupi kwa sababu tuko na ibada ya dada yetu Violet, ibada ya hii. Pole sana mtoto wa Mungu, it is well. And God is God of yatimas na wajanes, na kwa hivyo atakushughulikia.
Amen.
Amen.
Usikahisi umebaki like wewe ndio sasa feathers kwa watoto wenu. God is the feather. Yeye ndiye ana spread mikono yake, waingia hapo ndani wajihisi secure.
Amen.
You are not the one to do it.
Yes.
Amen.
Because even if you ng'ang'ana kudo, you will not be able, and it cannot work.
Amen. Amen.
Hallelujah. So leave it to God, and he will surprise you.
Amen. Amen.
He will marvel you.
Amen.
He is God of heaven.
Amen. Amen.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia Mungu akitenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. And then mkitupendelea tunawakaribisha.
Amen.
Ifanyeni Soul Harvester kuwa kanisa lenu katika jina la Yesu.
Amen.
You know the word of God says, wakati Yesu alikuja, wale alikuwa ametumwa kwao na Baba walimkataa.
Amen.
Na walipomkataa, Yesu aliwalilia sana, lakini the more alikuwa akiwalilia, the more walikuwa wakimuondokea na kumtoroka. Na Yesu akawauliza, ni mpaka lini nitaendelea kuwakusanya kama kuku akusanyayo vifaranga wake, lakini bado mwajitoa kwenye fedha zangu? Na akasema, basi nitaenda kwa wale sikutumwa kwao, na watakao nipokea na kunikubali, nami nitawapatia uwezo kuitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu akakataa, na yeye Yesu akaenda kwa mataifa na akasema, wale wote mnaonikubali mtawapatia uwezo mkawe wana. Amen.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo mkiwa katikati yetu wapenzi, jisikieni mkiwa mahali panafaa, msiseme ni kanisa ya Wakenya.
Amen. Amen.
Wendi kama hata Wakenya wako mbali na hilo kanisa. Kwa hivyo labda nyinyi Mungu anawakusanya mkuje.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because Wakenya wamefanya, unajua nabii hakubaliki kwao sana. Hata kama watamuongea huko nje, lakini wakifika karibu wanamuonyesha you are not the person.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
But when you come, mtaanza kuwaonyesha that it is there and it is God who brought it to pass.
Amen. Amen.
Amen. So tunawakaribisha na Bwana wa baraka awabariki na Mungu wa uzima watende mema.
Amen.
Tunakora tunaimbianga wageni, naona watu wanachekacheka wanataka tu bado tuimbe. Wacha tusimame kwa miguu yetu tuweze kuimba hiyo chorus, na huko karibu na mgeni mpatie ile hug, tight hug. Hallelujah. Mpaka ajisikie amejisikia amefika. Amen. Ehe, Catherine, endelea na the song.
Yes, we love you with the love of the Lord.
Yes, as we sing, you just go around to hugging them, greeting them, and showing them the love you are talking about. So kuonyesha love kama mmekaa hivi. Ni kuonyesha wewe ndio mkiwaonyesha. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. For we see in you the glory of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. For we see in you the glory of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. Twawapenda kwa upendo wa Bwana. Twawapenda kwa upendo wa Bwana. Twaona ndani yenu utukufu wa Bwana. Twawapenda na upendo wa Bwana. Twawapenda kwa upendo wa Bwana. Twawapenda na upendo wa Bwana. Waona ndani yenu utukufu wa Bwana.
Be encouraged.
Twawapenda kwa upendo wa Bwana. Amen. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. For we see in you the glory of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord.
Lord.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Are we okay now?
Yes.
Now we can hear the word.
Yes.
Praise Master Jesus. Mwambie mwenzako akae kama mtoto wa mfalme.
Amen. Kaa kama mtoto wa mfalme.
Asubiri mankuli. Asubiri mankuli, mwambie asubiri mankuli.
Usubiri mankuli.
Akae kama mtoto wa mfalme.
Yes.
Ikara ita ciana cia mũthamaki.
Yes.
Msikae tu. Mkae kama watoto wa mfalme.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ambao unaona vile huko tunafanyanga vile wanakuanga wamekaa kwa wakisubiri tu andae table. During lunch time. Hallelujah. Hivi ndivyo unafaa kukaa katika nyumba ya Mungu, kungoja kusaviwa.
Amen.
Maana hey, hallelujah.
Amen. Amen.
And so without taking further time, ninataka tuingie kwa neno la Mungu, ila nitasema ya kwamba tuko na ibada ya dada yetu ambaye umemsikia akiongea kuhusu kumpoteza mama yake, na tutakuwa tukienda pale ni wapi?
Ni Maragi, kunaitwa Sufi Maragi, ni iko behind Carrefour, lakini ukitoka huku mkitoka huku unaona kama hiyo petrol station inaitwaje?
Yeah.
Hii petrol station ya Muumini pale.
Yeah.
Mommy.
Mkienda mkayutani hivi kuna tahajid, inaitwa Tahajidi wa Nur, iko ile iko hiyo side nyingine,
Tawahidi wa Nur.
Oh, okay.
Ule upande ule.
upande ule hivyo.
Utatupatia direction baadaye.
Yeah, nikifika home nitatuma location kwako then
Yeah, yes.
So ni wangapi watakao nipeleka katika hiyo ibada? Mama mtoto anaweza nikakuachilia kama una nafasi. I understand it.
Are we still having the night with the
Yeah, we are having it. Hii tunaenda masaa tu machache kutoka saa 10 hivi na tutakuwa tumemaliza by 6, I think.
Yes.
Tunajipatia 2 hours because it's just going and gracing the occasion and praying together with them, encouraging them, and just that is it.
Oh, yes. Yes.
So 2 hours are enough. Na night with the Lord ni ya saa 3, saa 3:30 hapo.